Salamu wapendwa, swali za leo jikoni ni jinsi ya kupika biriani ya kuku wa kienyeji ambayo ni tamu sana na ni nzuri. Unaweza ukaweka kuku wako ukamlaza siku moja au ukamweka viungo hiyo hiyo siku ambayo unapika, ila ukamwacha kwa muda wa dakika 20 ama nusu saa kabla hujampika. Viungo vya kuweka katika kuku ni tangawizi, kitunguu thomu, curry powder, chicken cubes unazopenda wewe, manjano, garam masala, biriani masala, oregano, black pepper au pilipili manga, chumvi kiasi, soy sauce pamoja na mtindi kikombe kimoja, au inategemea na wingi wa kuku ambao uko nao wewe. Mimi vipimo vyangu vilikuwa ni vya kuku mmoja. Baada ya huo muda wa nusu saa ama kumlaza, siku ukianza kupika utaweka nyanya ya tunda kiasi, utaweka nyanya ya kopo pamoja na mafuta, kisha utafunika na kuacha iendelee kuiva. Ikisha kuiva kama hivyo, utaangalia kama kuku bado ni mgumu sana, utaongeza maji kidogo. Kisha utaweka viazi mviringo kama hivyo au mayai kama unayo na vitunguu ambavyo ulishavikaanga mwanzoni kama hivyo. Baada ya hapo utapunguza moto wako kabisa uwe wa wastani na utafunikia kwa muda wa kama dakika 20 hivi, acha vikauke taratibu. Upande wa pili utachukua sufuria yako, utaweka mafuta kama hivyo. Mimi nilitumia curry leaves, ila unaweza ukatumia bay leaves pia kama unazo. Baada ya hapo unaweza ukatumia na haradal, ila mimi nilitumia tu curry leaves na pamoja na green iliki zile za kijani. Baada ya hapo niliweka mchele wa basmati ambao niliuweka pembeni kwa muda dakika 30 tu, kisha nikakaanga kama hivyo. Kaanga vizuri, mchele ukaangike vizuri. Baada ya hapo niliongeza chumvi kiasi na nikaendelea kuchanganya, kisha nikaweka supu ambayo nilikuwa na stock tu ya supu ni iko kwenye friji. Nilitoa nikapasha moto kidogo nikaweka, na haikutosha nikaongeza na maji kidogo. Ikawa size hiyo hapo. Baada hapo nilifunika na kuacha iive. Baada ya maji kukauka, mchele ulikuwa nao umeshaiva. Kwa hiyo nilichokifanya niliongeza tu zabibu kama hivyo, zabibu kavu. Unaweza ukaweka nyeusi ama ukaweka hizo za rangi hiyo. Pia niliweka na saffron. Ila kama huna saffron unaweza ukatumia rangi ya chakula ya kawaida vile upendavyo. Baada ya hapo utapunguza moto kabisa, utafunika wali wako na foil kama hivyo na utaacha pembeni ili ujipike vizuri na mvuke. Baada ya muda kama dakika 10 hivi ama 15 utakuwa umekamilika kama hivyo, tayari kwa kuliwa. Na mboga kule nayo itakuwa imeshajipika, imekaa sawa kama hivyo unavyoona. Mpendwa, usisahau kusubscribe page yangu, kulike na kushare. Asante.